Kuelekea miisho ya mwaka 2023, idara ya wana wa kike Jimbo la Nyanda za Juu Kusini imefanya maombi ya wanawake wa mitaa inayounda jiji la Mbeya yenye lengo la kutiana moyo na kusoma neno la Mungu kwa pamoja ili kuimarishana kiroho. Mkurugenzi wa idara hiyo kwa Jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, Stella Baravuga, amezungumza na kusema kuwa uwepo wa siku hiyo maalum ya maombi kwa wanawake ina tija kubwa, kwani wanapata muda wa kujua changamoto zinazowakabili kama wanawake na kushiriki kuombeana.
Semina hizi zimekuwa na mchango mkubwa kwa sababu katika tangu tumeanza katika programu hizi za maombi, tunaona jinsi ambavyo wanawake katika makanisa pia wameamka katika maombi yao ya pamoja ya makanisa. Lakini pia hiyo inatupatia nguvu kwamba katika familia zao pia maombi yanafanyika. Katika mtu binafsi pia maombi yanafanyika. Kwa hiyo hii inatuonyesha picha kwamba tayari mafundisho haya yanaendelea kufanyiwa kazi siku hadi siku. Wanawake wameamka, na kama wameamka katika mafundisho wanayoyapata wanaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tutegemee kuwa na mwamko mkubwa sana wa kile ambacho wanajifunza.
Miongoni mwa watoa mada katika mkutano huu, Mchungaji Lameck Manigina na Mama Msafiri Mtenzi wameeleza juu ya mada walizozitoa na kusema kuwa mama kama mlezi wa familia imempasa kuyafahamu mambo muhimu ya kiroho ili kuifundisha familia yake.
Mafundisho ambayo nimepata uzoefu wa kuyafundisha ni juu ya mwanamke kutumia muda wake vizuri, kwa sababu yeye ndiyo nguzo, akiwa mlezi, akiwa mtoa sheria kwa familia na msimamizi mkubwa wa jamii mahali inapoanzia, tukimaanisha katika familia. Mama ndiye wa kwanza kabisa kutoa mafundisho, ikimaanisha kwamba muda mwingi ndiye anayekuwa na watoto. Kwa maana hiyo, mtoto anakuwa ameandaliwa tayari kutokana na ule muda wa awali anapokuwa na mama, yale ambayo yametakiwa yakiwa ni maadili au mambo mema anayotakiwa kuonekana nayo yanapatikana kwake. Kwa hiyo ni vema yeye ambaye ndiye msimamizi wa msingi na mwalimu na msimamizi yanapata nafasi kwa mtoto.
Mafundisho niliyotoa leo nilikuwa nimebezi katika sehemu kuu tatu. Nilikuwa natoa somo la maombi ambalo nilikuwa nikitazama kwamba mara nyingi sana sisi wanawake na au washiriki tumeshindwa kuelewa kwa nini Mungu hajibu maombi. Na kwa hiyo nikaona kwamba kuna vitu vingine ambavyo huwa tunakosea, hatujichunguzi. Hatujichunguzi tukajua makosa ni nini. Kama tungekuwa huwa tunajichunguza kwamba kwa sababu gani Mungu ajibu maombi, halafu tunarekebisha, halafu ndipo tunapeleka haja zetu kwa Mungu.
Aidha, washiriki waliohudhuria mkutano huu na wamezungumza na kueleza namna walivyobarikiwa na mafundisho huku wakishiriki ibada kwa pamoja na kutoa rai kwa uongozi kuendelea kuhimiza maombi kwa wanawake.
Tulivyopata hizi semina, haya mafundisho, ni rahisi kusaidia watoto wetu hasa kwa kizazi hiki kutokana na changamoto zile ambazo zipo kwa huu wakati tulio nao. Kwa tumejifunza kwamba tunapoangalia katika maisha yetu kuna sehemu ambapo sisi kama wazazi tumekosea. Kwa kutokana na hayo mapungufu tunaweza tukawasaidia watoto wetu wakajifunza.
Uzoefu nilioupata, nimepata kitu kikubwa sana. Kwanza kusoma neno la Mungu na vile vile neno la Mungu linaambatana na maombi. Wito wangu kwa wanawake wengine wanaposikia kuna semina kama hizi wasikose kuja, maana tunajifunza vitu vingi sana vinavyotusaidia katika maisha yetu.
Uzoefu wangu ni masomo ambayo tuliokuwa tumeyapata katika siku ya leo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, yatatusaidia katika maisha yetu. Wito wangu kwa washiriki ni kwamba wawe wanahudhuria wakisikia semina kama hizi, maana kuna mambo mazuri ambayo tunajifunza yanaweza kutusaidia katika maisha yetu.
Mkutano huo uliofanyika katika kanisa la Mbeya Kati umedumu kwa siku moja, huku wanawake na wanaume wapatao 105 wakipata fursa ya kushiriki katika maombi. Nikiripoti kutoka Jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.